Eyawa.
Tunamkaribisha juu ya Raila Amolo Odinga. Tulikuja kimwili, hatukuja kiroho. Ruto, tulikuja kimwili, ukaona tuko wengi, lakini kiroho hatukukuja. Unaweza ona watu ni wengi wanakusupport, wanakupigia kelele, hey, hey, hey. Wako hapo kimwili.
Hata samaki amepewa mwili.
Hata hiyo samaki umepewa imekuja kimwili, lakini kiroho hatujakuja bado.
Eyawa.
Atakula mwili.
Ruto ni mjanja, nimekuambia huyu jamani, Ruto ni mjanja kwa hesabu. Na uangalie hizi watu wote, aya, pesa ametupea inalala Homa Bay, sitima ametupea inalala Siaya, ati bado unalia. Ukipata Mjaluo mwenye anavaa tuk tuk Nairobi, piga ngumi. Tuko na kila kitu, hatuwezi piga. Huu sio Mjaluo, wewe ni Mjaluo wewe ni si umeona, hawezi kuwa Jaluo. Niambie Jaluo mwenye anavaa tuk tuk Nairobi sasa hivi inafala peleka madhara pia, kama uko na akili mzuri, uko na pesa, uko na stima.
Unapigia mbati ya pesa.
Tunazima stima inakuwa giza, tunachukua pesa. So vijana ma Gen Z, nimesikia wengine wanapiga mdomo hapa, ati tuchukue kura. Mchukue kura, mtoe nani? Kura mutatoa nani?
Ruto.
Ati Ruto, unataka Ruto anaenda nyumbani?
Yes.
Ndoto ya mchana. Zoea Ruto hadi 2032. Na hizi kutenga tenga zake atatenga hadi 2032, anakutengea. Na anajua anatengea wakina nani. Huwezi tenga Ilunya, huwezi tenga Ruto. Uwe, ukisema nitatoa la tutafuatilia mpaka utoe.
Eyawa.
Sisi wajinga. Ukisema ati mimi Ruto nitawajengea nani? Lazima jenga mahesabu mapema. So on Sunday na Saturday tunakuacha free. Enda maombi Kiambu, enda maombi Nyeri, enda maombi Murang'a. Si hao ndio walipiga kura? Wakasema si uchawi, ni maombi.
Acha kula maombi.
Wakasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu, toka nitoke.
Eyawa.
Ati sisi tuende maandamano, ati ndugu ya Yesu. Wakasema tuokera tene. Waliamuka asubuhi wakapiga kura. Ati sisi tuende maandamano, ndugu ya Yesu Kristo mwenye nafuata Yesu, ati tuende maandamano aende nyumbani. Bwana, mwanaume alizaliwa siku moja, anakufa siku moja.
Eyawa.
Nimeona Rigathi Gachagua pia alikuwa Luo Nyanza. Gachagua, ngoja nikwambie kitu. Hata hapo penye ulikuwa ungeita tu jina ya Raila Amolo Odinga hivyo tu, jina ya baba, ati Raila wao ni mzee, tungekuambia Raila Odinga bado ni kijana. Wewe unasema Raila Odinga ni mzee na Oburu ni youth leader. Bado unakuja kupiga mdomo ati Raila Amolo Odinga ni mzee na Oburu ni mkubwa ya Raila. Kama Oburu hajazeeka na Raila Odinga anazeeka aje? Bado hajazeeka. So Raila Odinga anaenda AU. Na tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, tunaomba Mungu, wa Kenya tunaomba Mungu. Mungu ndiye anaweza weka njia penye hakuna njia. So Mungu tafadhali, tafadhali, tafadhali Mungu. Tumekuomba for miaka 20. Raila akasimama mara ya kwanza tukaomba Mungu. Mungu akasema sitaki maombi yenu. Mara ya pili akakataa. Mara ya tatu akakataa. Mara ya nne Mungu akakataa. Mara ya tano tukasema basi. Tuko na everything. Tukasema round tumechukua. Watu wakaweka, mimi nitachinja hii ng'ombe, Raila akachukua. Wengine wakaweka kuku. Sisi tukasona suti. Wengine wakavaa vizuri. Tukaenda tunangoja. Tulingoja hadi Yesu akarudi.
Eyawa.
Hadi leo tunangoja. So wacha raundi tuombe tu Mungu asikie maombi yetu.
Raila apate, na sipopata Raila Amolo Odinga, usipopata wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, rudi tu Kenya, tupige hesabu ya juu. Mimi najua Raila akiwa anaongea, anatembea na kuambia hapa ni kwa hapa, Raila the six atakuwa kwa ballot, aenda ibiwe, ati Raila akose kusimama, anamwachia nani? Anawachia nani? Atasimama. Na hiyo ndio chance mzuri, tutampigia kura. Mimi hata uniamuze saa ngapi ati Raila Amolo Odinga anasimama, lazima nitapiga kura. Siwezi kwenda kupiga Raila Amolo Odinga kura. Na Raila bado kama anapumua, hakuna kingpin mwingine. Tuachane kudanganyana hapa. Kama Raila bado anatembea, bwana Luo Nyanza, hakuna king bado anaweza toka bado.
Eh hawa.
Hakuna. Iwezekani bado. Ukipiga Raila, ukitoka Nairobi, ukifika Koru, rudi. Tuache kudanganyana hapa. Ati wewe ni Mjaluo unakuja kupiga Raila. Unajua hapo Koru, hapo ni mpaka. Kericho kurudi hivi. Uwe Ilunya uwezi piga Raila, uwezi. Mwenye anavaa kiatu ya Raila bado hakuna.
Eh hawa.
Hakuna, tusidanganyane hapa. Hata mimi Omosh niko na mdomo, lakini siwezi vaa kiatu ya Raila, siwezi.
Eh hawa.
Ni kubwa kuniliko. Wewe ni nani uvae? Wewe ni nani? Ongea mzungu.
Huyo mikono ni kidogo, hawezi shika mic.
Why are you shaky shaky?
Member number 3.
Haya, mimi nataka kusema hivi. Kutoka since independent ndio tukuje tupate uhuru. Kuna hii mchezo tunachezwanga nayo. Serikali sasa ile inachukua uongozi na imechukua na mkono wa kando. Kuna wale watu wanachezewanga akili. Sana sana wale watu wanachezewanga akili ni wale mashemeji wetu kutoka Nyanza.
Ah, wewe.
Ngoja kwanza tu niongee. So wakishachukua wanaingiza Raila kwa mkono, wanamweka kwa bedroom, wanaongea na yeye, then wakitoka wakienda Nyanza unapata kuna wale wachache wanaingia kuanza kushangilia. So ukianza kushangilia hivyo, vile walikuwa wanashangilia hivyo, analetewa paka samaki, anawekewa kwa pale kwa gari juu. Then Wajaluo wanafurahia, wenye walikuwa wanafurahia wanafurahia. Na bado kuna wale watu wanaumia. Then kuna ule kiongozi mwenye atakuja kama president mwingine, atafanya the same same, tena atoka aende Kisumu. Na wanajuanga vizuri wakifanya makosa wanaendanga Kisumu, waendage Migori, wanaendanga tu Kisumu peke yake. Wanajua Kisumu kuna wale watu vichwa maji.
Tena
Tuseme ukweli, Raila anachezanga hao watu akili, hao watu wa Kisumu. Kila president anaendanga wapi? Mbona hajaienda Migori? Migori mahali watu wanaandamananga wakitoka kwa nyumba yote.
alikuwa jana alienda Migori ya.
Alienda Migori kwa nani? Si kama sio Homa Bay, kama sio Homa Bay.
Alienda kwa
Bwana, wacheni kutetea huyu mzee. Huyu mzee ndiye amepoteza hii nchi.
Wewe hujui Migori tu leo.
Heri tuongee ukweli kuliko kuficha. Tukikuja kwa vijana, vile Dennis amesema hapa, vijana inafaa tuanzie kwa mwenye, tuanzie hapo kwa bunge. Tukipanda juu. Lakini unapata kwa vijana tunaanzia kwa mzee mpaka unapata chairman anakuwa sijui ati sijui youth leader anakuwa sijui ni nani, brother Oburu Odinga. Na babu huyu hapa na Oburu Odinga yeye ndio kijana. Alafu mtaki tuongee hapa ukweli. Tangu lini hapa Jacaranda tutapata kiongozi? Kama Raila mwenyewe anachukua brother yake mwenye ni mzee, hata mwenyewe unafaa uite kukaa. Vitu zingine tuongee ukweli bwana, hakuna kitu ya tunadanganyana hapa. Tuseme tu ukweli. Kama youth leader ni Oburu Odinga, na wewe kijana utafanya kazi gani?
Tena hao watu bwana, mambo yetu ya kupika sisi.
1 minute. Dakika moja.
Kuna watu wanapiga hapa, wanarudia Raila Amolo Odinga kila siku. Kila siku wanaongea kwa Raila Amolo Odinga. Lakini ikifika mahali kwa kukaa kwa table, unapata wazee ndio wameenda kukaa huko. Unapata wakina Oparanya, unapata wakina nani, lakini sasa amesahau vijana.
Mtu mwenye anikasirisha sana ni Babu Owino peke yake. Hata Babu Owino ndiye, na mimi naomba Babu Owino akute opposition peke yake tu. Asanteni.
Kudanganya Babu Owino.